Happy Saturday and welcome back to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, as we are only remaining with less than 13 months as voters in this country of Kenya to face different candidates on the ballot box ahead of 2027 general election, starting from MCA to president. Please, my fellow Kenyans, let us not repeat this same mistake of voting for President William Samoei Ruto as the sixth president of this country of Kenya ahead of 2027 general election. Unless if William Samoei Ruto change his mind to be a good leader in this country of Kenya for this period of 13 months that are remaining for us as the voters in this country of Kenya to face different candidates on the ballot box. Because you can't imagine that even right now, National Police Service are also crying due to lack of water and electricity for months after disconnection due to high bills. Pesa ya kulipa bills ya mapolisi hapa Kenya haiko, lakini pesa ya William Samoei Ruto kufanya tour across the world hiyo nayo iko. Pesa ya Kindiki kufanya tour across the country of Kenya in the name of development project hiyo nayo iko. Pesa ya kuhonga wabunge wapitishe finance bill iko. Pesa ya kuhire goons waende wa cause violence at other opponents hiyo nayo iko, lakini pesa ya kulipa bills ya mapolisi haiko. Why, Mr. President?
Yula Nzali. Mtazamaji, idara ya polisi leo inawekwa kwenye mizani baada ya baadhi ya maafisa wa polisi kulalamikia ukosefu wa umeme na uhaba wa maji katika vituo vya polisi hapa Nairobi kwa miezi kadhaa. Maafisa hao wakilazimika kuishi gizani huku wakikosa maji. Hali hii inayodaiwa kusababishwa na bili kubwa ambazo hazijalipwa sasa inatishia sio tu utoaji wa huduma bali pia hali ya maisha ya maafisa wa polisi na familia zao. Ode Francis aliingia ndani ya vituo vinne vya polisi hapa Nairobi na sasa anaarifu.
Na watoto wanasoma.
Hii ndiyo hali halisi katika vituo vya polisi vya Kasarani, Buruburu, Lang'ata na Kamukunji. Kamera zetu zilinasa kiza kinene ndani ya vituo hivyo. Maafisa waliokuwa kwenye lango kuu na madawati ya kupokea taarifa za washtaki walizungumza nasi kisiri, wakielezea hali mbaya wanayopitia. Walifichua kuwa hali hiyo imetokana na madeni ya mamilioni ya pesa yaliyosababisha kampuni ya Kenya Power kukatia umeme kwenye transformer.
Na huku bwana hakuna stima?
Stima ilienda.
Ilienda wapi?
Ilikatwa. Hiyo bill ya
Oh, hamjalipa bill?
Hiyo bill ingine kubwa sana hapo.
Pesa ngapi?
Ni kama hata kabla hata ingine hatukuwa tumeingia Lang'ata.
Unajua ijakatwa hapa peke yake. Kwa leo kuna blackout, unaona hata hiyo residency hapo hiyo opposite haina. But sasa countrywide wamekata kwa polisi.
Countrywide.
Hata Central huku Kamukunji hapo.
What happened?
Sasa unajua serikali kulipa ni ngumu.
Ni country mzima.
Zile station zote ziko na stima. Haijalipa stima. Unajua inalipwa yote cumulative. Watu wanaona kulipa mbele ya 20 million serikali iko.
Mpaka ndani ya cell.
Hakuna.
Sasa una operate aje?
Ndio hiyo sasa, unaona hii kidogo hiyo, unaona hii ndio ina sustain tu kidogo.
Nani aliwekea sola?
Nilipata hiyo.
Mpaka sasa huko kwa manyumba.
Nakwambia kuna stima. Nakwambia kuna. Hata ungepata taa kubwa zile ingekuwa nayo huko.
Mchana shughuli nyingi husimama. Tulipoomba kupewa hati za polisi au abstract, maafisa walituambia hakukuwa na umeme ya kuchapisha nyaraka na wakatuelekeza kwenye duka la huduma za mitandao karibu na kituo hicho.
Unapeanangwa photocopy? Unabaki na copy ama?
Moja hivi.
Kwa hiyo stima zimerudi?
Huko kuna stima, huko kuna stima, huko kwingine ndio hakuna.
Police station haina stima.
Usiku tulithibitisha kuwa nyumba za maafisa hazikuwa na umeme kabisa, hali iliyoacha familia zao gizani.
Quarters ni huko. Hakuna stima. So ile station iko na nini bill kubwa ndio wanakatanga.
Mpaka nyinyi sasa mko na bili kubwa.
Boss ndio. Unajua wanakaa kama miezi 6 hawalipi. Haiwezi lipika mwezi.
Ile ruma zingine ilikuwa 22 meters.
Hiyo sasa walikuja wakakata tukaiba tukaiba.
Sasa wengine kukata kwa kwa transformer.
Pale Pale.
Utaona
Mpaka wametoa kwa msampopo hata kuna kaka wao alikuwa anataka wakati.
Kuna ingine kubwa.
Hii imetosha bwana.
Hiyo alikuwa anataka kukata, sema hapana, hiyo umezoea.
Katika kituo cha polisi cha Kasarani hali imezidi kuwa mbaya kutokana na uhaba wa maji. Hakuja kuwa na maji kwa miezi kadhaa. Maafisa wanalazimika kununua maji kutoka kwa wauzaji wa maji ya mitungi.
Unanunua? Pesa ngapi?
Moja ni 30.
Kuanzia lini?
Last month, mwezi wa tano.
Naam, mtazamaji, tuko katika barabara ya Lang'ata. Tumekuja kutembelea kituo cha polisi cha Lang'ata ili kuthibitisha iwapo Lang'ata wako na umeme au la. Lakini nikitazama upande wangu wa kulia ambapo nyumba za maafisa wa polisi pamoja na kituo cha polisi cha Lang'ata, ni wazi kwamba umeme haupo, na upande wangu wa kushoto ni makaburi ya Lang'ata. Ukiangalia pande zote zinafanana. Tunaingia kuweza kuthibitisha iwapo umeme upo au la. Katika kituo cha polisi cha Lang'ata kuna jenereta ya dharura lakini haifanyi kazi. Maafisa walituambia haiwezi kuhudumia kituo kutokana na ukosefu wa fedha.
Unakuwaga na jenereta hapa?
Iko, lakini sasa inanyonya kunyonya. Inahakikisha mpaka line iko, lakini sasa inanyonya. Tangi moja alileta kubwa na akachukua ile ilikuwa ndogo.
So huko kwa kwenye watu wanaishi bado wanakaa hivi, ni darkness hivi.
Kisa kama hii.
Mmekaa hivi for how long?
Kuna mwezi sasa ilikuwa imerudi ikaenda tena. Sasa hii ni kama siku ya nne tangu iende.
Anawasha karatasi ndogo isitukula. Ama je, bila kuwasha karatasi hiyo inakula mtu. Sasa wanasema na wagonjwa hapa. Tumekuwa walimu.
Tulikutana na gari la Kenya Power likikagua iwapo kulikuwa na wizi wa umeme. Maafisa wa kampuni hiyo walikataa kuzungumza kwenye kamera. Runinga ya Citizen imewaandikia waraka wa kutafuta majibu msemaji wa polisi Michael Muchiri ili kutupatia orodha rasmi ya vituo vya polisi visivyo na umeme pamoja na kiwango cha madeni yanayodaiwa. Kufikia muda wa matangazo haya bado hatujapata majibu rasmi, lakini idara ya polisi ilisisitiza kwamba idara ya taasisi za serikali na hata sekta za kibinafsi zinakabiliwa na changamoto za kifedha mara kwa mara, hasa mwishoni au mwanzoni mwa mwaka wa kifedha. Mwisho wa nukuu.
Si mwende kwa media mseme ni mbaya, so station lazima stima. Unaenda huko na fukuza. Unaambiwa kuja kuna stima kaende. Muanike ama nini?
Sema tu mimi nimeenda Kasarani police station, nimeenda nimeserviwa, watu wanawashisha torch, ninaomba kuandikiwa statement.
Kukatizwa kwa umeme kunajiri licha ya Wizara ya Usalama kutengewa takriban shilingi bilioni 203.4 katika bajeti ya mwaka huu wa kifedha, huku huduma ya kitaifa ya polisi ikitengewa takriban shilingi bilioni.
Kwani hizi pesa si penye unatoanga pesa ya kwenda kulipa watu wajoin wa attend mkutano yako, hapo ndio toa pesa ulipe hizi bills za maofisa wa Kenya. These are the people that are protecting our lives. You should look for their lives first. You should take care of their life first before you do anything. They should be our first priority under your leadership. They should be the first priority of this country of Kenya. The police officers in this country, all of them, they should be the first priority to be served under the government of President William Samoei Ruto. Huwezi tuambia that pesa ya kuhonga wabunge iko, pesa ya kulipa bills ya mapolisi National Service sio nayo iko, Mr. President. Mbona unatudanganya? Yani the same way Kenyans are suffering on the ground is also the same way the National Police Service are also suffering under the leadership of William Samoei Ruto. Na nyinyi pia mapolisi huwa mnatupiga tukienda maandamano, huwa tunawaandamia pia nyinyi pia. Mbona huwa mnatupiga risasi? Mbona huwa mnatupiga marungu? We normally fight for you people also. Now see, you are now crying due to lack of water and enough electricity, due to high bills. Tukienda maandamano huwa mnatupiga. Sasa si ndio hiyo mnaona? You are also crying. Why are you crying? So whenever you see Kenyans, the Gen Zs on the street protesting, be careful. Be careful.
We don't go to the street because we normally go to the street because of something, to send a message to the government of William Samoei Ruto, because that is the only way that we can use to communicate. That is how Kenyans can communicate under the leadership of the day of William Samoei Ruto. Because if we can't communicate like that one, then the government of Ruto will realize that, oh, we are okay, yet we are suffering on the ground. So saizi pia, police officers are also crying. So we are the same. Jobless Kenyans are crying. Employed police officers are also crying. So the next time tukiitisha maandamano, nyinyi pia inafaa mjitokeze. Inafaa mtulinde vizuri. Hata kama hamta protest, mkiwekwa mcover the protest, inafaa mtulinde vizuri. Hakuna kuua mtu, hakuna kuabduct mtu, hakuna kuarrest mtu, hakuna kutorture mtu, hakuna kuharass any protesters. Because we are there for you also. We are not, we are, we normally, we don't go to the street to protest for our rights alone. No, we are protesting for the rights of the entire country of Kenya. Kila mtu hapa Kenya. But hii naye ya Ruto, this is a total bad governance. Bad governance, spare no one. William Samoei Ruto is sparing no one. Anafinya wote. As we speak right now. Kila saizi Ruto anafinya everyone kwa ground. Hata kwa serikali yake. Anafinya hata wafanyikazi wake. But no, the security chiefs, that one should be the first priority. All the security chiefs in Kenya, they should be the first priority under the leadership of William Samoei Ruto, apart from anything. The way William Samoei Ruto used to fight for Ebola to be built in Laikipia, that is the same way that Ruto should also fight for the National Police Service to have adequate, to have water, and also to have water bills, water being paid and electricity also being paid. Venye alikuwa anafanya vitu zikuwe rahisi kwa Ebola. We want to see William Samoei Ruto the same way doing that one. Because until when? Until when will we be like this, Mr. President? Wewe kila siku, kila mtu analia. Na kuna watu bado wanaimba two term, 10 bila break. Huwa nashangaa hao watu wa two term, kwani yao maisha yao iko namna gani? Hebu mniambie siri ili mimi pia niingie kwa hii two term, because maybe naweza kuwa niko nyuma. Hebu mniambie inapangwa aje? But Gachagua akisema kitu huwa mnapinga. Eh? When Gachagua say anything, you normally ignore. Beside that one, National Assembly Speaker Moses Wetangula and his senator counterpart Amason Kingi have been seen publicly taking a leading role in campaign for President William Samoei Ruto's re-election, a move that appear to contradict the spirit of 2010 Constitution. What Moses Masika Wetangula, Amason Kingi is doing is totally wrong. They have totally disobeyed 2010 Constitution.
Now, once again, National Assembly Speaker Moses Wetangula and his Senate counterpart Amason Kingi have been seen publicly taking a leading role in campaigning for President William Ruto's re-election, a move that appears to contradict the spirit of the 2010 Constitution. Articles 94, 95 and 96 of the Constitution require the legislative arm of Parliament to operate independently of the executive to provide oversight and promote democracy. So is Parliament under state capture? NTV's Steve Keter interrogates.
On Friday morning, National Assembly Speaker Moses Wetangula led a group of leaders allied to President William Ruto to a political event in Eldoret, Uasin Gishu County.
Hebu nione upendo wa Rais Ruto, upendo wa Rais Ruto.
Here, Speaker Wetangula once again declared his overwhelming support for President Ruto's government, praising him as a decisive leader and urging Kenyans to re-elect him in the 2027 general elections.
The scorecard will be read. Education imekwamua, agriculture improved, barabara zinajengwa, hospitali zinajengwa, affordable housing ziko hapo.
Miles away at the coast, Senate Speaker Amason Kingi led another group of leaders, including Mining Cabinet Secretary Hassan Joho and Sports Cabinet Secretary Salim Mvurya, in campaigning for President Ruto.
Kati ya wale marais watano ambao wamehudumu kama marais, mimi nataka niwaambie watu wa Malindi, Hakuna rais ambaye anajali, hakuna rais ambaye amemimina pesa, kitita cha pesa kikubwa kuleta maendeleo hapo pwani kumshinda Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Mko tayari? Hamuko tayari?
This is not the first time the two speakers have publicly campaigned for the government. On numerous occasions, they have accompanied President William Ruto or his allies on political tours across different parts of the country. But what does the Constitution say about this? Under Articles 94 and 95, Parliament is an independent arm of the government, separate from the executive. It is mandated to exercise oversight over all state officers within the executive, including President and the Deputy President, and has the constitutional authority to initiate their removal from office should they be found to have violated the Constitution. Consequently, the close political association between the two speakers and the president has raised concerns that it could undermine the independence.
The officer that they are holding does not allow them to participate into politics. If they want to participate into politics, they need to resign first. They are totally doing a wrong thing. They should be arrested and arraigned in court. What they are doing is totally wrong. A Speaker of the National Assembly should not yet be seen on top of his vehicle doing politics, playing politics. This is wrong. The system is totally compromised. The system in this country of Kenya is totally compromised, led by the president. It's totally compromised. What is their work? What are they doing? Hii ni upuzi ingine yenye hata sijui ilitoka wapi. A speaker, Senate, Amason Kingi, yani these people totally disobeyed the constitution because President ashai disobey, so they are following what Ruto is doing. Hey. Tukutane kwa video itakayofuata, wapenzi watazamaji wa DANYZ Media. Bye bye.